Walichofanya, wameona hawajafanya jambo lolote. Ndani yao wanasikia tena ule wito wa Bwana, wanakumbuka ule wokovu wa kwanza. Na mimi nasikia neno moja tu likisema, kumbuka ulivyopokea, kumbuka ulivyotubu, ukaangalia mahali ulipoharibu uweze kupatengeneza. Inua mikono yako juu namna hii, inua juu kabisa. Nguvu za Mungu zitapita hapa kama moto. Roho Mtakatifu sai anarudi kukupa stamina tena, anarudi kukupa stamina tena. Inua juu kabisa mikono namna hii, juu kabisa, juu kabisa. Ninaomba kama kuna mtu akidondoka mahali, msaidieni, mpeni tu nafasi, mpeni nafasi. Inua mikono yako juu namna hii, juu kabisa, juu, juu. Nitahesabu 1 mpaka 3. Nikifikisha 3, utaita Yesu kwa nguvu, utasema Yesu. Ukiita Yesu, Roho Mtakatifu atashuka kwa nguvu juu yako. Watu watanena kwa lugha hapa, watajazwa nguvu, mapepo na majini yatatoroka, vifungo vitaachia. Haya, inua mikono yako juu. Yesu, asante kwa ajili ya saa hii Bwana. Naomba mbingu zako Roho Mtakatifu zifunguke sasa jioni ya leo. Nitahesabu Bwana, nikifikisha 3, kila mtu aliyepita hapa mbele Bwana ataliitia jina lako, ushuke kwa nguvu kama moto. Haya, inua mikono yako juu, uniache nifikishe 3. Nikifikisha 3, ita kwa nguvu Yesu. Ukiita Yesu atashuka kwa nguvu ndani yako kama moto. Moja, inua mikono yako juu kabisa namna hii, inua yote juu. Ndio nini? Shadari makosa, naona nguvu ya Mungu mahali hapa. Rapa shoto tatu, ita Yesu. Nguvu za Bwana zipite juu yako, zipite juu yako, zipite juu yako, zipite juu yako, zipite juu yako. Yesu akuwezeshe kusonga mbele. Yesu akuwezeshe kushinda majaribu. Yesu akuwezeshe kuvuka kwenye changamoto. Yesu akupeleke ng'ambo ya pili, akusaidie kushinda ya dunia, akusaidie kushinda yote, akusaidie kushinda yote. Jesus, Jesus. Rapakosarimanda riboshekeremakosi. Yesu akutegemeze mama, Yesu akutegemeze kijana, Yesu akutegemeze binti, Yesu akutegemeze kijana, Yesu akuinue tena, Yesu akuinue tena, Yesu akuinue tena, Yesu akuinue tena.